Tunafahamu kwamba tawaf inaanzia kwenye Hajar al-Aswad, lile jiwe jeusi. Unapozunguka mpaka ukifika kwenye Hajar al-Aswad mara ya kwanza utafanya hivyo mara 7. Pale unapoanza kuna mambo ambayo huwa baadhi yanatuchanganya. Ni suna kwenda kuligusa lile Hajar al-Aswad na kulibusu pia. Ikishindikana kulibusu, utaishia kwenye kuligusa na utabusu mkono wako uliogusa ile Hajar al-Aswad. Kama pamekuwa pana matatizo kidogo, kwa mkono hufiki, una bakora yako kama Sheikh Chizenga pale anainyoosha, anagusa na ile fimbo, alafu unaibusu ile fimbo iliyogusa Hajar al-Aswad. Kama imeshindikana yote hayo, basi utaashiria tu kwa mkono, halafu usiubusu mkono. Mkono utabusiwa utakapogusa, lakini kama mkono haukugusa umeashiria tu, mkono huubusu. Lakini mara nyingi sisi tunabebwa na mkumbo. Kuta watu wamesimama na wewe naye ukifika ndio yale tunasema kwamba watu wajitambue kabla hawajakwenda kufanya ibada. Pale kuna vitu vingi mno vya hovyo. Ukiiga pale utaiga mambo mpaka mwenyewe utachoka. Ukishamaliza hizo hatua, utaanza sasa mzunguko, utatembea. Katika huku kutembea, katika kufanya tawafu, wanawachuoni wote wanakubaliana kwamba hakuna dua maalum isipokuwa sehemu moja tu, kati ya Hijrul Yamani na Hajar al-Aswad, pale kwenye pembe ambayo inafuatia pembe ya Hajar al-Aswad. Ukifika kwenye pembe ile hapa katikati mpaka kufika Hajar al-Aswad, pale ndio utasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini sehemu nyingine zote za mzunguko omba unachotaka.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.